Viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo mkoani Mwanza, kilele cha maonyesho ya kilimo.
Tunahitimisha rasmi Nane Nane au maonyesho haya ya Nane Nane.
Wapo mwanzo mpya wa maisha ya furaha makwao.
Nafurahia sana kukipata king'amuzi cha dishi cha Azam TV. Nafurahia sana. Yaani leo naenda kung'ala ng'ala kweli kweli.
Hii ni baada ya kunyakua visimbuzi vya Azam TV kwa bei che.
Nimeona nije ninunue kwenye Nane Nane kwa sababu kuna bei punguzo.
Ilitangaza itashusha promotion, itapunguza bei, yani kiufupi. Ndio maana imenishawishi nje nichukue.
Wengi walikuja hapa na simu tu wakicheka na miamala ya Azam Pesa.
Tumeongeza wateja wengi wa Azam Pesa kwa sababu ni huduma ambayo inawasaidia wateja wetu wa Azam. Akilipia kingamuzi chetu cha Azam Pesa atapata punguzo la bei ambayo tunasema chenchi inabaki.
Kwa wengine lilikuwa ni juma la kujiramba.
Hii ni alama kwetu kibiashara. Tumeongeza soko la usambazaji, tumepata maajenti wapya. Kwa kiufupi tumepata elimu mpya, eneo jipya na watu wapya.
Wanasema kuvunjika kwa koleo si mwisho wa uhunzi. Ofa ingalipo.
Wale wateja sasa waliochelewa kidogo tutawapatia siku kadhaa mbele za kumalizia ofa. Maana kuna mwingine hajafanikiwa kufika hapa kwa sababu labda ya majukumu, magonjwa au amesafiri, ila alitamani. Kwa hiyo tunachokifanya, tunahakikisha kwamba hata wale waliochelewa wanapata kabisa vizuri kwa hizi siku za mwanzoni za karibuni.
Tuachane na Mwanza, kwenye viwanja vya John Mwakangale huko jijini Mbeya, wanasema ndaga fijo, kazi imefanyika.
Nimekuja hapa kuchukua kisimbuzi changu, nimekileta hapa kufanyiwa marekebisho. Nafikiri kipo tayari, mapokezi ni mazuri.
Katika huduma zetu hizi pia tuna TV za Mr. UK ambazo zina kingamuzi ndani, wateja wamejitokeza wateja kwa wingi. Tunafanya biashara zetu vizuri.
Tuko hapa tunasherehekea kwa bei za punguzo za ving'amuzi vyetu vya antena. Antena ofa, unalipia miezi miwili, antena ni bure kabisa.
Leo tukiwa na furaha kwamba kila mtu amepata kisimbuzi chake kwa bei ya punguzo.
Innocent Aloyce, Azam News Mwanza.